Hi, so guys, nataka kuongea about hii political, tuseme tribal issues going around, and sana sana to based on two communities, tuseme the Kikuyu and the Luos. Hii beef sijui ilianza wapi. Most of us generation yetu tumeipata, but tunaimake worse. The joke about sisi kuimake worse is that sisi wenyewe tumeintermarry ama tumepata watoto with the other community. Mimi ni Mkikuyu, most people don't even know that. I have a son who's from a Kikuyu na niko na daughter who's from a Luo. Now, I'm asking Kenyans because tunashinda tukisema, oh, Wakikuyu hawataki Wajaluo, Wajaluo hawataki Wakikuyu. My daughter is 1.5 years old. Hajui babake ni Mjaluo, hajui mamake ni Mkikuyu, anajua tu yeye ni mtoto wa babake na mamake. My son on the other hand ni Mkikuyu na hajui. Anajua tu ako na sister, ako na mama, ako na baba, hajui hizo vitu zote. So ningetaka watu wenye wanasema ao sitaki Mjaluo waniambie, mtoto kaa wangu nitamgawanaje mara mbili, nusu moja iende Karachuonyo, nusu moja iende Kiambu. We need to stop tribal issues. Jina ni jina. Mtoto wangu aitwe Adhiambo, aitwe Wamboi, aitwe Kamau, aitwe Otieno. It is just a name. Being a person it doesn't have to be with a name. Mtoto wangu anaweza grow akiitwa majina mbili za kizungu, unajua? Si lazima ajue ametoka wapi, babake ametoka wapi. Haimhusu. Anakula, anakunywa, brother yake hajui, marafiki zake hawajui. Let's stop teaching our kids that kuna tribes. Hivi tu mnakosana online every day. Mkisaidiana, most of us generation yetu si mabeste online with fake names, Instagram with fake names, unafollow Mjaluo, unafollow Mkikuyu, haujui. Tuache tribal violence. At the end of the day, I want to raise my kid in a place akienda kwao Karachuonyo hata ambao ni Mkikuyu, akikuja kwetu hata ambao ni Mjaluo. Sitaki hiyo story. Mtoto wangu ni mtoto wangu.